Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku, DC Mwijaku, moja ya posti ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kama mnavyofahamu, DC Mwijaku amekuwa akimsema vibaya Diamond, amekuwa akimongelea vibaya Diamond Platnumz. Lakini moja ya ujumbe ambao ameuandika siku ya leo ni ameposti picha yake safi kabisa akiwa amevalia kanzu yake nyeupe, kofia nyeusi, akiwa ameshikilia bao mkononi mwake lenye ishara ya kwamba alikuwa anacheza bao. Unaona bana. Lakini ujumbe ambao ameuandika Mwijaku kwenye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni ujumbe ambao watu wengi wamekuja na kushtuka kidogo, ambapo amesema hivi: vile namtazama Mwambino na uasherati wake, naona na uasherati wake anaoufanya, najiuliza mwisho wake atacheza bao au atacheza gofu. Mwisho wake atacheza bao au atacheza gofu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa DC Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa vile anavyomwangalia Diamond Platnumz na uzinzi wake na vitu kibao anavyovifanya, mwisho wake atakuja kucheza gofu au atacheza bao. Hayo yalikuwa ni maswali ambayo anajiuliza DC Mwijaku kwenye kichwa chake. Halmashauri yake ya kichwa imekaa na kuanza kujiuliza hayo, ni Diamond Platnumz mwisho wake utakuwa vipi? Mwisho wa Diamond Platnumz atakuwa anacheza gofu au atacheza bao? Atakuwa ni mtu wa karata? Atakuwa ni mtu wa kukaa vijiweni? Hana jibu sahihi ambalo Mwijaku anaweza kulipata katika kichwa chake. Lakini akamalizia kwa kusema hivi, kazi ipo lo, kazi ipo. Lakini wadau mbalimbali sasa wao wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi tu kwenye uwanja huu wa komenti, kila mmoja akizungumza la kwake. Je, wewe kwa kumtazama Bwana Mwambino mwisho wake utakuwa vipi? Mwisho wake utakuwa ni wa kucheza gofu, utakuwa ni wa kucheza bao kama anavyowaza Bwana Mwijaku, DC Mwijaku huyu. Lakini huyu hapa yeye alikuja akasema hivi, shida Mwambino uharibifu wa vibinti vidogo vidogo kama wakina Zuchu. Shida ya Mwambino, shida ya Diamond Platnumz ni mharibifu wa vibinti vidogo vidogo kama ilivyo kwa Zuhura. Lakini mbona yeye hakuhangaiki? Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa kusema kwani hujishtukii jamani? Lakini DC akaweka emoji za fire katuwakilisha ukweli, lakini atacheza na mama yako hilo gofu. Lakini mbaba mbaya kama sura yako, akaweka emoji za kucheka, atacheza bao huyo, lakini kama vile unakula ubwabwa wewe, lakini wewe nyoko zako wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ya kuposti umeishiwa kidogo, Mwambino akupe basi ijulikane. Ya kuposti umeishiwa wewe, Mwambino akupe basi ijulikane. Lakini wewe kama una harusi send off de tangazo hili jamani. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, una kazi wewe baba. Lakini huyu hapa una wivu mpaka unapitiliza wewe, inabidi uolewe. Lakini huyu hapa huduma nzuri ya wasaidizi wa kazi ndani, yani house girl, tangazo hili. Lakini nani nimpe? Da. Lakini huyu hapa alikuja akasema mwana hivi unajiona wewe ni mkamilifu sana? Mwana unajiona wewe ni mkamilifu sana. Lakini huyu hapa hana una haya hauna jamani, muongo, mnafiki, mzinifu mkubwa wewe, huna cha kutuambia, tunajua wewe. Lakini huyu hapa du, we jamaa, siku kama sio kama mwanaume wa kweli. Lakini bila Diamond unaacha kusema, bila Diamond unaacha kusema, hakika wewe ni mpuzi sana. Lakini atacheza bao na bibi yako huyu, atacheza bao na mama yako akiwa ameshamuoa. Lakini mwenye hela wakizeeka anacheza gofu sio bao kaka. Mwenye pesa akizeeka anacheza gofu sio bao kaka. Bao ni la maskini, bao ni la watu ambao wana maisha ya uswahilini sana. Watu wenye pesa wanacheza gofu. Gofu la watu wenye pesa. Na bwana, kusikia gofu ni kitu cha watu wenye pesa, wenye vibunda vyao, afu wakazeeka, mwisho wa siku wamewaachia watoto huko wanafanya majukumu yao, afu yeye ni mzee wa gofu tu.
Lakini huyu alimwambia habari za asubuhi DC, umeamkaje huko wewe uliko? Lakini huyu hapa alikuja akasema, unajua kitu huyu jamaa mwehu, unajua hajapewa ubalozi wa Wasafi Betting, sasa ndo maana anaumia sasa sana. Wakina H Baba, Baba Levo wanakula bao yeye bila kupata kitu, utasikia tu kwa jirani. Lakini sasa kuna bao linachezwa na mtu mmoja jamani, huchoki kumwongelea, lakini ndoa udhaifu de tangazo hilo. Lakini oya we, huyu Diamond anakupa nini mpaka huwezi kukaa bila kumtaja? Lakini bei ni 6,000 kwa followers da tangazo. Lakini huyu hapa alikuja akasema bila kumtaja Simba hakuna kitu, lakini nyani haoni kundule, kila Mwambino anakufilaga wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kumzungumzia mtu asiyoshughulika na wewe ni ujinga, akili zako unazijua mwenyewe, hakika inabidi uombewe. Lakini huyu alikuja akasema da, inachekesha sana hii story. Mwijaku na VC Mwambino da, hakika wao ndo wanajuana, lakini wewe ni msenge sana jamaa, kwa nini unaendelea kumpaisha mwenzako? Kaa kimya, kaa kimya. Jibu la mjinga ni kukaa kimya. Wewe una kuku tofauti hakuna, wewe na kuku utofauti hakuna. Akamtagi Mwijaku akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante.